Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru tena Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine ya siku ya leo, na tunaendelea na kichwa cha somo kinachosema mbinu za kulinda afya ya moyo wako. Mbinu za kulinda afya ya moyo wako. Nimekuwa nikikuletea mfululizo wa masomo mbalimbali yanayohusiana na mbinu za kulinda afya ya moyo wako. Unaweza ukapita kwenye chaneli hii. Mimi ni mtumishi wa Mungu David Kimaro. Unaweza ukapita kwenye chaneli hii ukakuta mafundisho mbalimbali, na hii ni sehemu nyingine ambayo nakuletea mbinu za kulinda afya ya moyo wako. Nilikuambia kwa nini ulinde afya ya moyo wako, ni kwa sababu kwa kawaida Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa nini ulinde moyo wako kuliko yote unayoyalinda? Ni kwa sababu moyo ni chemichemi ya uzima, ni chanzo cha uzima wa milele. Moyo ni chanzo cha uzima wa milele. Lakini pia kwa nini pia ulinde moyo wako? Ni kwa sababu pia moyo unaweza ukaumia, moyo unaweza ukahuzunishwa, moyo unaweza ukavunjwa, maana yake ukakatishwa tamaa, ukatokea hali ya kukata tamaa ndani yako, na unapokata tamaa maisha yako hayataenda kama yanavyotakiwa kwenda. Hutafikia mafanikio ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako. Moyo unapokata tamaa unachoka. Moyo unaweza ukachoka, ndio maana lazima ujifunze kulinda moyo wako. Wana wa Israeli nao walipokuwa wanaelekea Kanaani katikati ya safari, kuna kipindi walifika wakachoka kwa sababu ya njia ndefu. Walipita mapito fulani kwenye maisha, kwenye hatua wanayotakiwa kuendea, ghafla wakachoka, wakachoka. Na walipochoka pale, kitu gani kilitokea? Wakaanza manunguniko, wakaanza kumnungunikia Mungu pamoja na Musa. Kwa hiyo unapofika hatua kwenye maisha, unapopita kwenye maisha, moyo wako ukichoka, manunguniko yanaanza, na manunguniko yanapoanza ni ngumu sana kuanza kumshukuru Mungu au kuanza kutambua hatua ambayo Mungu amekufikisha kwamba ni kwa neema yake. So rahisi kabisa, unaanza kunungunika, unaanza kujiona kwamba hapa niliko si ambako Mungu alikuwa amekusudia. Kwa hiyo lazima ujifunze kulinda moyo wako, kwa sababu moyo wako ni kila kitu kwenye maisha yako. Ndio maana Biblia inasema chemichemi ya uzima, maana yake ni kila kitu kwenye maisha ya uzima wa milele. Ukitaka kurithi uzima wa milele ni lazima ujifunze kulinda moyo wako. Kwa nimekupa mfululizo wa mambo kadha wa kadha. Unaweza ukarudi kwenye chaneli hii ukapitia kipengele kimoja baada ya kingine, ukapitia hoja baada nyingine. Nafikiri kuna kitu kitakusaidia sana utakaposikiliza na kusikiliza na kusikiliza, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Sasa leo nataka nikupe mbinu nyingine ya kuweza kulinda afya ya moyo wako. Leo nataka nikupe mbinu nyingine ambayo itaweza kulinda afya ya moyo wako, na mbinu hii nimeipa kichwa kifuatacho. Nimesema hivi: jifunze kulinda lango linaloitwa sikio na jicho kwa gharama zako zote. Nimesema jifunze kulinda lango linaloitwa sikio na macho au jicho kwa gharama zako zote. Au jifunze kulinda mlango sikio na macho kwa gharama zako zote. Jifunze kulinda mlango sikio na macho kwa gharama zako zote. Sasa ni muhimu ukajua ya kwamba lango au mlango ni eneo la kiroho, ni eneo ambalo linatumika kuingiza vitu ndani au kutoa vitu. Lango au ni kama mlango, ni mahali ambapo mtu anaweza akapita akaingia ndani au akapita akatoka nje. Kwa tunaposema lango, maana yake ni mahali ambapo vitu vya kiroho vinapita katika ulimwengu wa mwili kwenda katika ulimwengu wa roho, au vitu vinapita kutoka katika ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa mwili. Lango ni kama madhabahu, ni mahali ambapo kuna mbadilishano wa vitu vya kiroho na vya kimwili. Vitu vya kiroho vinaenda, vitu vya kimwili vinakuja. Hiyo ndiyo maana ya lango. Unaposikia mzaliwa wa kwanza ni lango, maana yake ni kwamba huyu mtu kuna vitu amepewa na Mungu kuviachilia kwa ajili ya kundi fulani, lakini pia kuna vitu huyu mtu anavichukua kutoka kwa watu fulani anapeleka kwenye ulimwengu wa roho. Ukisikia mtumishi wa Mungu ni lango, maana yake huyu mtumishi wa Mungu anaweza akatumika kuleta vitu vya Mungu. Amesikia Mungu anasema kitu fulani, anakiachilia kwa watu, au anachukua vitu tulivyo navyo sisi anavipeleka kwa Mungu. Ndio maana tunasema lango. Kwa hiyo tunaposema lango kwa hiyo sasa nataka uone jambo la pili hapa ya kwamba sikio lako na macho au jicho lako, sikio au jicho lako, haya ni malango ya kiroho. Maana yake ni vitu vinavyotumika katika ulimwengu wa roho kuingiza vitu na kutoa vitu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usisahau jambo hili, sikio lako, jicho lako ni mlango unaotumika kuingiza vitu katika ulimwengu wa roho na kutoa vitu katika ulimwengu wa roho. Nitakuonyesha hapa mbele namna ambavyo hiki kitu kinahusiana na kuvuruga moyo wako au kinaweza kukusaidia uweze kulinda moyo wako usivunjike, usiumie, usikate tamaa, moyo wako usihuzunike na kadhalika. Sasa nimekuonyesha ya kwamba sikio na jicho au sikio na jicho ni malango ya kiroho. Maana yake yanatumika kupitisha vitu katika ulimwengu wa roho kuleta katika ulimwengu wa nyama, lakini pia yanachukua vitu kutoka katika ulimwengu wa nyama kupeleka vitu katika ulimwengu wa roho. Sasa ni muhimu ukajua ya kwamba Mithali sura ile ya 26, nataka nikuonyeshe hapa Mithali sura ya 26, Mithali sura ile ya 26 mstari ule wa 24, maneno ya Mungu yanasema namna hii. Mithali 26:24 inasema namna hii, inasema namna hii: achukiae huficha chuki kwa midomo yake. Nataka uone tu, achukiae huficha chuki kwa midomo yake, naye huweka akiba ya hila moyoni mwake, naye huweka akiba ya hila moyoni mwake. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, mtu anayechukia anaficha chuki kwenye mdomo wake. Kwa hiyo chuki inakaa inafichwa kwenye mdomo wa mtu, lakini Biblia inasema hapa, inasema naye huweka akiba ya hila moyoni mwake. Kwa hiyo ukiona mtu ana chuki na mtu ni kwa sababu kuna kitu fulani ametunza ndani ya moyo wake. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe tu hapa ya kwamba moyo una kawaida ya kutunza vitu. Moyo ni unatunza akiba za vitu. Kwa hiyo ukiona mtu amekukasirikia, maana yake ametunza chuki ya hila ndani ya moyo wake. Kwa hiyo anapozungumza vitu vinatoka mdomoni, lakini si kwamba vimetoka mdomoni, vinatoka ndani ya moyo. Unatumia mdomo kama mlango. Sasa nataka nikuonyeshe hapa ya kwamba kazi ya moyo ni kutunza vitu. Moyo ni kama gala, moyo ni kama kontena fulani ambalo kazi yake ni kutunza vitu. Kwa hiyo moyo unapotunza vitu, unatunza tunzaje vitu sasa? Hivyo vitu vinafikaje kwenye moyo? Moyo sasa unatumia sikio na jicho. Kwa hiyo sikio lako pamoja na jicho lako lina kawaida ya kupokea vitu na kuvipeleka moja kwa moja kwenye moyo kwa ajili ya kutunzwa. Kwa hiyo unapotazama kitu, unapoangalia vitu, unaposikiliza vitu, kitu gani kinatokea? Moja kwa moja vile vitu vinaenda kutunzwa ndani ya moyo, kwa sababu akiba inakaa kwenye moyo. Kwa hiyo unajikuta wakati mwingine umetunza vitu vya zamani sana, Unavyozungumza vile vitu vinatoka tu kwenye mdomo, lakini viliingia kwa njia ipi? Viliingia kwa njia ya kutazama, kuangalia au kusikia. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia sikio na jicho ni mlango ambao unaingiza vitu vile unavyovitazama, vile unavyovisikiliza, vinaingia kupitia macho yako, vinaingia kupitia masikio yako, vinaenda kutunzwa ndani ya moyo. Kwa lugha nyepesi nitakuambia kitu gani? Unachosikia mara kwa mara, unachoangalia mara kwa mara, kinaenda moja kwa moja kutunzwa ndani ya moyo wako kwa matumizi ya sasa na ya baadaye. Ndio maana nimesema sikio na jicho ni mlango unaotumika kutunza vitu, unaotumika kuingiza vitu na kuvipeleka ndani ya moyo. Sasa swali langu, hivi vitu unavyovitunza, unavyoviangalia, unavyovisikiliza ni vitu vya aina gani? Lazima ujiulize hapo, kwa sababu macho na masikio yanalisha moyo wako. Chakula cha moyo wako ni kile unachokisikia mara kwa mara, ni kile unachokiangalia mara kwa mara. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kuangalia vitu vibaya, kwa lugha nyepesi unalisha moyo wako vitu vibaya. Kwa lugha nyepesi moyo wako unatunza vitu vibaya. Biblia inasema anachokula mtu ndicho kimtokacho. Kwa hiyo unashangaa kinachokutoka ni mawazo mabaya. Unapoangalia picha mbaya, kwa lugha nyepesi moyo wako unakula picha mbaya, kitakachokutoka ni picha mbaya mdomoni mwako, kwa sababu ndipo hila zinakopitia. Lakini kwa nini? Kwa sababu zimetunzwa ndani ya moyo wako. Lakini zimetunzwaje ndani ya moyo wako? Zimepitia kwa njia ya macho, kuona kwako, kuangalia kwako, kusikia kutoka kwa watu au kwa watu na kadhalika. Sasa ni muhimu ukajua ya kwamba, sasa ni muhimu ukajichunga. Unasikiliza nini? Unamsikiliza nani? Unaangalia nini? Unamwangalia nani? Kwa sababu kile unachoangalia sana, unachokisikiliza sana, kinaweza kwenda kuvuruga hali ya moyo wako, kinaweza kwenda kuvunja kabisa moyo wako usikae sawa tena, kinaweza kwenda kuhuzunisha moyo wako. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kuangalia taarifa mbaya za kuogopesha, za kustusha, moyo wako nao hautakuwa na amani. Ukijizoeza kuangalia vitu vizuri, vitu vinavyojenga, vitu vinavyoimarisha, ukizoea kusikiliza mafundisho, habari njema, maana yake neno la Mungu, kitu gani kinajengeka? Akiba nzuri inatunzwa ndani ya moyo wako. Kwa hiyo moyo wako unakuwa na amani, moyo wako unakuwa na furaha. Ndio maana ukiangalia watu wengi, Biblia inasemaje? Azinie na mwanamke anafanya, hana akili, anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Uzinzi unaharibu nafsi au moyo wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu ndio maana kuna watu ambao wanaangalia picha chafu. Unapoangalia zile picha chafu, kitu gani kinatokea? Unaharibu nafsi yako, unaharibu moyo wako, ile ibada inaondoka ndani yako, unakuwa mkavu kiasi ambacho mahusiano na Mungu yanakuwa sio mazuri. Ni kwa nini? Kwa sababu macho, jicho lako limetumika kupitisha vitu. Ndio maana ukiangalia hizo picha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, huhitaji tena kuziangalia kesho, kesho kutwa. Ukifunga macho unaziona. Kwa nini? Kwa sababu zimeenda kutunzwa ndani ya moyo. Ndio maana ukisikia maneno ya kukatisha tamaa, Ghafla umesikia mtu amekwambia hii biashara wewe huiwezi, hii biashara wewe huiwezi. Umemsikia mara ya kwanza, mara ya pili, ukamsikia na kusikiliza kile unachoambiwa. Ghafla unashangaa unakata tamaa kwenye yule eneo. Kwa nini umekata tamaa? Ni kwa sababu umeruhusu taarifa hizo ziingie na zikaenda kutunzwa kwenye moyo wako. Ndio maana Biblia inasema mtu awaye yote asiwadanganye. Mazungumzo mabaya huharibu tabia. Maana yake kile unachokizungumza kinaenda kukutengeneza ufanane nacho, kinaenda kukutengeneza kwa sababu ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, ajionavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Maana yake ni kwamba kile unachokisikia mara kwa mara kinatengeneza moyo wako, unajikuta unafanana nacho. Ndio maana ukikaa na watu ambao wana tabia ya kunung'unika kwenye maisha yako, ukikaa nao siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, baada ya muda unaanza kufanana nao, unaanza kufanana na maisha yao, unaanza kuwa mnung'unikaji kama wao. Kwa nini umekuwa vile? Ni kwa sababu ndio watu unaozungukwa nao, ndio maneno umekuwa ukiyasikia, moyo wako unabadilishwa nao, unaanza kufanana na kile unachokisikia kutoka kwa wale watu. Sasa swali langu kwako, unamsikiliza nani? Unasikiliza nini muda mwingi? Ukitaka kulinda afya ya moyo wako, jizoeze kusikiliza watu ambao wanazungumza habari njema kila siku. Habari njema ni neno la Mungu. Neno la Mungu limebeba faraja ya maisha. Neno la Mungu limebeba kesho ya watu. Watu ambao pamoja na kwamba leo ni ngumu, lakini wana uwezo wa kunena mazuri kuhusu leo na kesho. Watu ambao wana matumaini ya kwamba ndio leo biashara haijaenda sawa, lakini tunamwamini Mungu kwa sababu kesho itakuwa nzuri. Leo kweli mambo hayajaenda kama tulivyotarajia, lakini tunamwamini Mungu kesho itakuwa nzuri. Kuna watu leo hii wameacha kazi, si kwa sababu kazi ni ngumu, ni kwa sababu wanakaa na watu ambao pembeni wanawaambia kazi ilivyo ngumu. Akija asubuhi anazungumza kazi ngumu, mchana anazungumza kazi ngumu, jioni anazungumza kazi ngumu, atampigia simu kazi ngumu, atamweleza changamoto tu kila siku. Unashangaa ghafla unaposikia yale mambo mara kwa mara, kampani yako inapokuwa ni ile mara kwa mara, kazi unaacha kwa sababu unaona ni ngumu. Lakini kuna watu wako ndani ya hiyo kazi wanafanikiwa na wanasonga mbele. Kuna watu leo hii wameacha ndoa zao, wameacha wanaume wao, wameacha wake zao kwa sababu ya maneno ya kuambiwa na watu. Maneno mengine si ya kweli, lakini kwa sababu ya maneno ya kuambiwa na watu wamevunja ndoa zao. Ndio maana nakuuliza, unamsikiliza nani? Kuna watu leo hii wanaamini hakuna watu waaminifu kwenye ndoa, hakuna wanaume wa mke, hakuna mwanaume wa mke mmoja, hakuna mwanamke wa mke mmoja. Kuna watu leo hii hawaamini hivyo. Kwa nini? Kwa sababu unasikiliza sana watu ambao ndoa zao walishashindwa kwenye ndoa na wamepata access kwenye moyo wako, wamepata nafasi kwenye moyo wako. Kwa hiyo unapowasikiliza wale watu unashangaa na wewe ndoa inaanza kukushinda, pamoja na kwamba haikutakiwa kukushinda, lakini imeanza kukushinda. Kwa nini? Umewapa watu hao nafasi ndani ya moyo wako, ndio maana wanaanza kubadilisha maisha yako. Ndio maana ukitaka kujijua wewe ukoje, angalia unamsikiliza nani, alafu fuatilia huyo unayemsikiliza sana, utagundua maisha yake na yako hayana tofauti. Kama amefeli kwenye ndoa, utagundua na wewe umefeli kwenye ndoa au unaenda kufeli kwenye ndoa. Kama amefeli kwenye biashara fulani, na wewe utafeli kwenye biashara fulani. Ukitaka tukujue vizuri, ukitaka kujua maisha yako vizuri, angalia unamfuatilia nani sana. Maana yake ni yule unayemsikiliza sana, yule unayemtazama sana. Hao hao watu unaanza kufanana nao. Ndio maana tunayo kitu kinachoitwa habari njema, neno la Mungu. Jizoeze kusikiliza maneno ya Mungu, na ukitaka kwenye moyo wako kumbukumbu mbaya ziondoke, picha mbaya ziondoke. Jifunze kuingiza habari njema, jifunze kuingiza habari njema ndani ya moyo wako, jifunze kuingiza picha njema ndani ya moyo wako. Kama ulikuwa unaingiza picha mbaya zinaondolewa. Kama ulikuwa unaingiza picha mbaya ndani ya moyo wako zinaondolewa Kwa kuangalia picha nzuri ndani ya moyo wako. Kama umezoea kusikiliza maneno ya kukatisha tamaa ndani ya moyo wako, yanaondolewa kwa kusikiliza maneno ya kufariji, maneno ya kutia moyo, maneno ya kukusogeza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Utakapofanya hivi, na kuhakikishia ile huzuni ambayo imeingia ndani ya moyo wako inatoweka. Ndio maana cha muhimu, pointi hii nataka nikwambie kitu gani? Angalia unasikiliza nini, unamsikiliza nani, unaangalia nini, unamwangalia nani. Ukichagua vitu vya kuangalia kwenye maisha yako, moyo wako hauwezi ukajeruhiwa. Ukichagua vitu vya kusikiliza kwenye maisha yako, moyo wako hauwezi kuvunjwa kirahisi rahisi. Haiwezekani ukavunjwa kirahisi rahisi, kwa sababu moyo wako unakuwa kama bullet. Unazuia vitu, lazima ujue kuzuia vitu, kusema hiki kitu sitaki kukisikiliza, hiki kitu nataka kukisikiliza, mimi nataka hiki, sitaki hiki, ili kutunza afya ya moyo wako. Mungu akubariki sana, endelea kumpenda Yesu. Amen.